Na upenda mchezo wa mpira wa miguu, umeshanielewa vizuri. Kwa hiyo sio rahisi kama alivyosema. Mimi ni mwanamichezo, nafahamu kwenye soka. Yaani toka siku ya kwanza nasema naingia kwenye michezo, nafahamu kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kupoteza, kuna kudraw. Na nilisema kwamba nitakuwa tayari kwa matokeo yote ambayo yatakuwa yametokea. Kwa hiyo tumefungwa, tumekubali, we have been beaten. Tunasonga mbele kuangalia mchezo unaofuata.
Unahisi sababu kubwa yenyewe kupoteza mchezo wa leo ni nini? Ni kwa sababu ya ukubwa wa Simba au kuna mambo ya technical ambayo yamefanya yenyewe kupoteza game ya leo?
Hatuwezi kukataa uhalisia. Dodoma Jiji na Simba hatuko kwenye level ambazo zinafanana sana. Tunashiriki tu ligi moja, lakini kwanza sisi ni msimu wetu wa tatu kwenye ligi, wao wenzetu wameanza zamani, tumewakuta. Kwa hiyo ukiangalia pia hata umri wa kuingia kwenye ligi na uzoefu, wenzetu wana uzoefu mkubwa kuliko sisi. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini la pili tumecheza mpira mzuri sana, naweza nikasema kuliko michezo yetu mingine yote iliyopita. Kwa hiyo wachezaji, mimi kama afisa habari siwadai, lakini pia hata club na management hatuwadai kwa sababu wamepambana mpaka jasho lao la mwisho. Mapungufu machache sana kwenye eneo la umaliziaji yametupotezea focus, tukashindwa kupata matokeo, lakini boys wamepambana, wamefight na tumepata hicho ambacho tumekipata. Ni sehemu ya mchezo, tumepoteza, tunajipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Basi nikutakie jioni njema.
Asante sana.